Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kushika namba moja huku katika upande wa YouTube na kuanza kurusha vijembe kwa Makonde Harmonize. Unajua imetokea vipi? Ni kwamba Harmonize ni kwamba ameweza kutoa ngoma ya Hawaniwezi, ni bonge moja la video na sasa hivi katika trending imeshika namba 6, na hii inaashiria kabisa kwamba ngoma hii inaweza ikafanya vizuri. Lakini sasa Diamond ameonekana kujiamini zaidi baada ya kuandika kwamba kwani unashindwaga vipi kufika kwenye hii namba 1? Ehe, huku akiwa ame screenshot ngoma ya Enjoy. Hii ngoma ni ya Jux featuring Diamond Platnumz. Sasa unajua kidogo watu hapa wanashindwa kuelewa kwamba hii ngoma ni ya Diamond ama ni ya Jux. Lakini kwa namna moja ama nyingine hapa ni jembe, kijembe hiki kinaonekana kwenda moja kwa moja kwa Harmonize kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ndiye anayezungumziwa hapa, kwa sababu unajua katika trending za YouTube tunaona katika upande wa YouTube tunaona Diamond Platnumz anafanya vizuri sana na ni mmoja wa wasanii ambao wanashika namba moja Tanzania, na hakuna msanii mwingine ambaye anamfikia katika mafanikio katika upande wa kutoa video katika upande wa YouTube. Sasa tunaona katika upande wa yeye mwenyewe Diamond ameandika kwamba kwani unashindwaga vipi kufika kwenye hii namba moja? Kwa hiyo anamaanisha kwamba unashindwaje wewe Harmonize kuweza kufika katika namba moja huko katika upande wa YouTube. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba pengine Harmonize ameshindwa kufika namba moja katika upande wa YouTube. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba pengine Diamond ashaona kabisa kwamba pengine anaweza akawa namba moja, na kwa namna moja ama nyingine hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize hawezi kugusa katika namba moja. Lakini kwa yeye upande wa Harmonize hajajibu chochote kutokana na yeye mwenyewe kuona inabidi focus katika mziki, na pia tunaona ameonekana kuwa na furaha baada ya ngoma yake kuweza kutoka, kwa sababu ni muda mrefu sana hajatoa video ambayo kiukweli ni video ambayo kwa namna moja ama nyingine yenye ujuzi wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia video yake Harmonize ya Hawaniwezi tunaona imeweza kutoka, lakini pia ameweza kuandika kwamba was fun and simple making this video because we based on reality, link on bio. Manake yeye baada ya kutoa ngoma yake anasema kwamba ilikuwa ni kitu cha kuchekesha, lakini pia ni kitu cha yani simple sana kufanya video kama hii kwa sababu tulikuwa tumebase katika uhalisia. Umeona? Lakini pia inaonekana kabisa kwamba yeye Harmonize ameonekana kufurahia kwamba ameamua kwenda na uhalisia, na pia video yake na imani kabisa kwamba pengine ni kubwa sana. Sasa director Ken akaandika real life, manake yeye anafahamu Harmonize vizuri kwamba yeye ni msanii wa aina gani. Sasa mmoja akasema call him the only one boss wa mbuga Tembo, ila we jamani noma. Director Ken noma sana. Mmoja akaja andika my G imekusa, ameonekana kumpa shout out Harmonize, lakini pia kuungwa, mwingine akasema Harmonize ni mmoja tu hakuna mwingine. Mwingine akaandika kwamba huwezi amini ni kinyago alichochonga, kama hiyo verse umeisikia gonga like, manake hichi ni kinyago ambacho ameweza kukichonga mwenyewe Diamond Platnumz. Mmoja anasema kwamba hii dia congratulations Harmonize beautiful music. Anasema tuseme ukweli hawaniwezi, let's go, oh I'm singing on the side. Mwingine akasema kwamba video haiendani na ulichoimba bro. Mmoja akasema haya meneja, toa yako, toa basi video yako. Mwingine akaja kaandika kwamba Run Konde Boy au sio? Amesema Harmonize is a genius. Likes. Kwa hiyo manake huyu amesema kabisa kwamba Harmonize ni genius. Kwa upande wa mashabiki wameonekana kuenjoy sana video hii kwa sababu ni ngoma ambayo inaonekana ina uhalisia. Video imetulia na inaonekana kabisa director Kenny anafanya kitu roho inapenda. Mmoja akaandika kwa kweli brother, hawakuwezi wakuacha, respect brother. Kwa sababu najua nyimbo yenyewe ni kama ina base katika maisha, lakini pia tunaona yeye mwenyewe katika mistari ile nyimbo anasema kwamba hamuogopi mtu yeyote na pia ni tajiri kuliko mtu yeyote, yaani ni mtu ambaye ana furaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kununua maisha yake, anaweza kununua furaha yake. Kwa hiyo kipindi alichokuwa WCB alikuwa katika kivuli cha Diamond Platnumz ambaye huyu leo anamponda na kusema kwamba unashindwaga vipi kufika katika level ambayo hii au kufika namba moja, ni kitu gani ambacho kinakufanya ushindwe kufika namba moja? Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize yeye amesema kwamba hakuna wa kumstopisha. Kwa hiyo sasa hivi game iache iendelee. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share Like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.